Hello, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki wa Babu Bidabida Online TV. Okay. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Kama we ni wa kwanza kabisa kuona video hii, basi hakikisha usipitwe na masomo yangu, hakikisha usipitwe na video zangu. Ziko nyuma nyingi nyingi sana sana. Ndugu yangu, mti huu unaoona mbele yako unaitwa mnyangende au mgende kwa jina la Kipwani. Kwa sababu nauita jina hilo na almaarufu sana mikoa ya Rufiji kwa jina hilo hilo. Mti huu unalia majani yake kwa mfano. Umesikia? Kwa hiyo yanalia huu ta. Umeona kuna watu wengine hawaufahamu. Umeona huu ndio mnyangende halisi kabisa. Nini tiba za mnyangende leo utapata kwa Babu Bidabida Online TV. Kwanza, mnyangende unatibu chango kwa kina mama, ngili kwa kina baba, ambayo ngili ya ndani au ngili ya nje. Nikisema hivyo namaanisha kwenye hule busha au ngili ya ndani yenye kuunguruma. Kuna wengine ngili yao ama chango lao mpaka juu ya mbingu kuwe na mawingu yale, ambapo hapo tumbo litaanza kuwasumbua na wataalisha sana sana. Si hivyo, kuna wengine hata jua kali tumbo linamnyonga chini ya kitovu, linamsorokota vibaya kwenye chembe, linamnyima raha, na akienda chooni haja kubwa anapata kiraini kupita kiasi. Basi jua wewe una matatizo ya uvimbe kwenye tumbo lako, ama kama mwanamke una matatizo kwenye mirija ya uzazi. Tambua kabisa chango inakunyemelea ama ngili inakunyemelea. Kuna wengine tumbo linaunguruma mithili ya radi. Kwa hiyo hawa wote wana matatizo ya ngili. Tiba tosha kabisa mizizi ya mti huu mnyangende. Njoo uchukue miti ya mti huu, kisha nenda kaichemshe kunywa. Miti hii ni michungu, lakini vumilia sana sana sana, hakika utapona. Hakikisha ndugu, wewe mama mwenye uvimbe, basi hii ni tiba tosha. Onyo, usitumie mama mjamzito mimba yako kama ni changa, kwani ni athari kubwa sana unaweza ukaipata. Lakini wewe mwenye mimba kubwa ambaye imekataa kujifungua kwa mapema, basi hakikisha unachukua mizizi ya mti huu wa mnyangende na unakula ama unakunywa, unaichemsha. Ukishachemsha ujazo wa kikombe kimoja, basi kunywa kikombe hicho, hakika utajifungua na uchungu utaupata haraka sana. Kwa lugha nyepesi nyepesi, mti huu ni sumu kuitumia kwa mama mjamzito ambaye mwenye mimba kuanzia ya wiki au ya siku mpaka ya miezi 3 mpaka 6. Atumie mama mwenye mimba ya miezi 8 kuelekea mbele mpaka yule aliyepitiliza. Kwa hiyo hii ni mzuri sana sana sana. Mnyangende ni tiba tosha ya kumkumba. Lugha hii naitumia ya Kipwani ya Kirufiji kwa sababu huko ndipo tulipokulia. Kwa hiyo kumkumba, nikisema kumkumba ni neno la Kipwani ambalo linamaanisha kumuosha ama kumsafisha. Kwa hiyo kitendo hicho ambacho kinachofanya binadamu ama mtoto akizaliwa anakuwa na misukosuko, kwa mfano kueweseka usiku, sijui usiku akilala anapiga makelele, mtoto analia hivi na hivi. Kuna wengine ukienda unaambiwa jina uliompa sio. Hapana, jina ni sahihi kabisa, lakini kwa kutokana mtoto akija duniani lazima mwingine atasumbua. Kwa hiyo mabibi zetu na mababu zetu walikuwa wanatumia tiba hizi mjarabu kabisa, ambazo zisizokuwa na madhara ndani yake. Walikuwa wanatumia Qur'ani tukufu kumwandikia surati Ikhlasi na surati Nasi na surati Faraki. Hizo wanamwandikia na wanamfunga katika mkono wake wa kushoto ama wanamuogesha. Hapo ni kumbo tosha kabisa kwenye Qur'ani. Lakini kuna wale ambao hawajui kuisoma hata arifu, wanajua tu wao ni Waislamu na walizaliwa katika dini ya Uislamu, bali hawajawahi kwenda madrasa hata siku moja. Hawa ndio wanapaswa kabisa kutumia pia njia hii ya mitishamba na tiba mbadala. Kuna wengine ambao wana uwezo wa kuchanganya miti pamoja na kitabu, si haba, kwa sababu mti huu ni harari kabisa na mti ambao unaotambaa juu ya kichanja cha Mwenyezi Mungu, kiwanja chake, kwa sababu kwenye alshi ya Mwenyezi Mungu huu ndipo unapoota, kwani haupandwi.
Kitendo hiko unachotakiwa uchume majani ya mti huu na uyatwange. Hapo unahitajika umuogeshe mtoto asubuhi na mapema saa 12. Usiogope baridi, wewe muogeshe mtoto huyo kwa manuizi ya kuacha kulia, kwa manuizi ya kumfunga mtoto ili mradi asiwe mlizilizi wala asiwe mtu mwenye kuweweseka usiku wala muda wowote ule, na kumfunga maradhi, kwa sababu kuna mtoto mwingine anapatwa na maradhi ya kutoka mapunye yale kama yanatunga mausaa. Mwenyezi Mungu atuepushe, alam ya alam, insha Allah. Kwa hiyo kitendo hiko ukimwogesha mtoto wako, basi hapo kabisa utakuwa na tatizo ama hakuna tatizo lolote lile. Ukimaliza hapo, nenda kamweke kitandani moja kwa moja, alale pale, mwache kama nusu saa au dakika kadhaa aliye tu kitandani, kwani kitendo hicho ukikifanya mtoto huyo hata kama mama yake akiondoka hatomlilia kwa wakati, na maana atalala usalmini. Lakini kitendo cha kumwogesha na kumbeba, hapo utafanya kitu kimoja kibaya sana. Endapo mtoto huyo hatolala kitandani muda wote, atatakwa kubebwa bebwa, ina maana atakuwa analia sana. Kwa hiyo atakuwa mtoto wa mikononi na si nzuri. Sasa basi, endapo imetokea bahati mbaya, wewe ni mama, imetokea bahati mbaya umebebea mtoto. Nikisema hivi akina mama wananielewa fika kabisa kwamba imetokea bahati mbaya umembebea mtoto, basi mtoto yule lazima atarudi nyuma. Cha kufanya unakuja kuchukua majani ya mti huu na nenda kamuogeshe mtoto huyo mdogo. Unasema hivi, namwogesha mwanangu, kama mti huu wa mnyangende unarudi nyuma, basi na mwanangu arudi nyuma. Kama mti huu unasonga mbele, basi mwanangu nahitaji asonge mbele. Kitendo hiko cha kufanya mwanao hatorudi nyuma na wewe utampachika mwingine. Onyo, usifanye mazoea mti huu, kwani mnyangende ni dawa tosha na ni thumu kubwa sana sana kwa yule mtu ambaye atakayefanya kimakosa. Nimekupa tiba hii, kuna wengine imetokea bahati mbaya, akina mama tuelewane. Sasa basi, baada ya kisomo ama ya maelezo ya muda mrefu sana sana, ewe shabiki wangu, mwanafunzi wangu, usikose, nimefungua chaneli mpya ya YouTube ambayo inayoitwa Othman Khan. Kama spelling zinavyopita hapo, basi nenda YouTube search jina hilo linaloitwa Othman Khan TV. Sawa sawa, basi utapata taarifa zangu na masomo yangu mapya na nyeti kabisa huko huko. Kwa sababu nafanya hivyo, nimefungua YouTube nyingine. YouTube hii nina mpango wa kuiacha ama kuifunga kwa kutokana udukuzi umeingia na mambo hayo yameshindwa kunipa moyo nguvu, yamenirudisha nyuma. Kwa hiyo moyo wangu umesita, nahitaji kufungua chaneli nyingine na nimeshafungua. Kwa hiyo mambo mengi sana tutayapata huko. Usikose chaneli hii ya Babu Bidabida Online TV na usikose chaneli hiyo ambayo inayomilikiwa na mimi Babu Bidabida TV Online, lakini hiyo inaitwa Othman Khan TV. Insha Allah Mwenyezi Mungu afanye wepesi na ziada zake njema kabisa kabisa. Sina mengi bali napatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo ulizia msikitini, tuko karibu na ilipokuwa Gaddafi zamani. Sasa hivi kuna kawoshi inayoitwa Nyabantu Kawoshi, tumepakana hapo na Buza Road. Ukifika hapo uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida, basi utafika mpaka dukani kwangu. Tupo karibu sana na barabara njia panda ya Kitunda. Inshallah end time tunapatikana hapo. Duka linafunguliwa kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo mambo yote ni moto kabisa kabisa kabisa. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na ziada njema. Acha komenti yako chini, jinsi gani ulivyopenda, turekebishe kipi na mambo gani yaendelee, wala hakuna shaka yoyote ile, ila usikose kwenda kwenye Othman Khan TV. Nitafute Babu Bidabida Online TV kwa namba za simu zifuatazo: 0692008383. Inshallah, bye bye.